Ifikapo siku ya Jumatatu, wauguzi wanaoshiriki mgomo kote nchini watafanya maandamano yanayonuia kushinikiza serikali za kaunti kutekeleza matakwa yao.
Supposing I die, does it mean that my children don't go to school? Supposing I become sick, does it mean that I will not be treated because I don't have any insurance cover?
Tulimaliza mgomo kwa sababu tuliongea vile hata koti iliweza kutudirect, lakini wale ambao wanafanya bado tukue kwa mgomo ni Council of Governors.
Licha ya tishio la kufutwa kazi endapo hawatafuata maagizo wanayopewa, wauguzi wameikashifu baraza la magavana kwa kuwasilisha jumbe kinyume na jinsi hali ilivyo nchini na kutupilia mbali madhila wanayokumbana nayo.
Ukilazimisha watu kurudi kazini, haswa wahudumu wa afya, bila kuwafanyia yale ambayo wanastahili kufanyiwa, itakuwa ni vigumu sana hawa wahudumu wa afya kupeana huduma katika njia inayofaa.
Mzozo kati ya vyama vya wauguzi na baraza la magavana umeibua hisia kutoka kwa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, ambao wamelani namna zoezi la kumaliza mgomo huo linatekelezwa.
No self-respecting leader can stand in front of an audience and claim they are leaders when the people that they are supposed to lead are sick. This country at the moment is a sick country.
Wakisikitishwa na jinsi serikali kuu imeelekeza umakini wake kwa siasa za mwaka wa 2022, wametaka majadiliano kufanywa na kuokoa hali upesi iwezekanavyo.
Na msisahau, japokuwa mwananchi ndio anapata tabu akifika hospitalini, mfanyikazi yule anaitwa clinical officer, naomba tumfikirie sana. Kama mwananchi anaweza kumsaidia, unajua yule mtu wafanyakazi hospitali hawajalipwa, watoto wake wanaenda shule wanataka chakula. Kama vile nimefanya appeal hapa hapa mapema, wafanyikazi wanabiashara Waislamu na waomba wawasaidie hao watu, hata kama ni kuwapa unga nyumbani ama akija kununua sukari hana pesa muongeze, ili tuwe tunahusika katika kumaliza haya maneno.
Ben Kerera, K24, Wikendi.